Karibu sana KingoFarm. Leo hii ninataka nikwambie kwamba hii video ni muhimu sana ukaisikiliza, na nitakwambia kwa nini. Kwa sababu leo tunakwenda kuzungumzia tiba ambazo unapaswa kuzitumia kwa kuku ambao wana umri kati ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Na kwa nini uisikilize hii tiba? Moja, kwanza hiki ni kipindi kirefu sana ambacho utawafuga hawa kuku mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Na jambo la pili ni kwamba hizi tiba nimezielezea kwa namna ya tofauti kabisa. Yani hata kama tiba ulikuwa unazijua mwanzo, lakini hapa nimezielezea mchanganyo ambao utachanganya kwa namna tofauti kabisa. Kwa hiyo itakwenda kubadilisha namna ambavyo ulikuwa unawapa tiba kuku wako. Sisi ni KingoFarm, hapa tunazungumzia zaidi kuhusiana na tiba za asili. Kama ndio kwa mara ya kwanza unaona hii video, basi unaweza ukasubscribe ukajiunga na sisi hapa YouTube. Kila siku huwa tunaweka makala mpya inayohusiana na ufugaji wa kuku, hasa tukizungumzia tiba za asili kwa kuku ambazo zina faida kubwa sana kwako wewe mfugaji, kwa sababu ni tiba lakini pia ni booster, zitawafanya kuku wako watage vizuri, lakini pia wakue vizuri. Na vile vile hizi tiba za asili huwa tunazitumia kwa kuku wa aina zote, wawe kuku wa kisasa, wawe kuku wa kienyeji, huwa tunatumia hizi tiba za asili. Kwa hiyo jiunge na sisi hapa YouTube, lakini pia tunayo makundi ya WhatsApp ambayo unaweza ukajiunga. Ada yake ni shilingi 8,000, utalipia kwa muda wa miezi miwili. Kule utafundishwa kabisa namna ya kumfuga kuku tokea akiwa kifaranga wa siku moja mpaka akiwa mkubwa ndani ya muda wa miezi miwili. Lakini pia kwa haraka kabisa nikukumbushe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza, hujawahi sikia KingoFarm, tunavyo pia hivi vitabu ambavyo vitakusaidia sana kwenye ufugaji. Tunavyo vitabu vinne, vyote vinahusiana na ufugaji. Humu ndani kuna mbinu bora kabisa za kupunguza bajeti za ufugaji kama vile jinsi ya kuchanganya chakula. Lakini pia humu kwenye hivi vitabu kuna namna ambayo inakuelekeza unaweza ukatengeneza tiba za asili, tiba za magonjwa mbalimbali, lakini pia tiba za asili mbalimbali. Nadhani unanielewa. Hivi vitabu kila kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Kwa mfano ukihitaji vyote vinne hivyo vinauzwa shilingi 40,000. Kwa hiyo unavipata kwa soft copy, unaweza ukatupigia kwenye namba ambayo unaiona hapo juu au ukatutumia message WhatsApp ili uweze kuwasiliana na sisi KingoFarm. Sasa tukirudi kwenye mada yetu, nataka nikuelezee tiba ambazo unazitumia kwa kuku wenye umri kati ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Tiba ya kwanza kabisa, lazima uwe na mchanganyo wa kinga. Yani lazima uwe unatumia mchanganyo wa kinga, na huu mchanganyo wa kinga ni kipande kidogo cha wastani kama wa sentimita 5 hivi cha aloe vera. Nimewaambia kwamba tiba za leo nitawapa katika namna tofauti kabisa. Hichi kipande utakimenya na kukisaga. Lakini pia tangawizi mbichi. Tangawizi mbichi kijiko kimoja cha chai. Yaani ukisha itwanga ukaibrendi utachota kijiko kimoja cha chai. Kitunguu saumu utachukua punje mbili zilizosagwa. Yaani unachukua punje mbili unazisaga. Lakini pia utachukua maji safi lita 5 utachanganyia. Yaani hivi vyote, kipande hiki cha aloe vera, tangawizi na kitunguu saumu utachanganya kwenye maji lita 5. Hii inatumika kama kinga kwa kuku wa huu umri. Na huo mchanganyo utauloweka kwa muda walau wa dakika 30 hivi kwenye hayo maji. Kisha jitahidi walau mara mbili kwa wiki, wapatie kuku wako walau mara mbili kwa wiki huo mchanganyo. Hiyo itatumika kama kinga kwa magonjwa. Sasa na kuachia hapa haya maelekezo, unaweza ukapiga screenshot ili uweze kuyasikiliza vizuri au kuyaandika vizuri. Haya nimeandika vizuri kabisa hapa, nimesummarize vizuri kabisa. Okay, tuje kwenye mchanganyo wa pili ambao huu mchanganyo nitakupatia tiba ya kuharisha. Maana mara nyingi sana utakuta kuku hapo wanakuwa wanahala. Sasa hapa tumia majani ya mpera.
Ya twange kwenye kikombe kimoja, kile kikombe cha chai. Tumia kwenye maji lita 3. Hii weka kwenye maji lita 3, loweka haya majani kwa dakika 20, alafu kisha yachuje. Ukimaliza kuyachuja, wapatie kuku maji haya kama wakianza kuharisha, pale ambapo wanakuwa na harisha ndipo utatukua unatumia hii tiba. Hii tiba bwana inaponya haraka sana. Na hapa pia ninakuwekea maelekezo haya, yasome vizuri. Kama unataka kupiga screenshot, piga screenshot ili uweze kuyachukua kwa ajili ya kuyatumia. Tuje eneo la tatu ambalo hapa nitakupatia mchanganyo wa kutibu mafua, manake katika haka kaumri pia mafua ni kitu kimoja sugu sana. Sasa hapa mimi ninakwenda kupatia hii tiba ya mdalasini. Utatumia mdalasini kijiko kimoja cha unga. Mdalasini jamani unapatikana sokoni. Ukienda sokoni unapata mdalasini ambao tayari umeshakwisha kuwekwa kwenye unga. Kwa hiyo utachukua tu kijiko kimoja, asali, hii asali mbichi kijiko kimoja, utachukua ndimu nusu, nadhani ndimu mnalifahamu vizuri, pia linapatikana sokoni. Sasa hapa utaandaa maji ya uvuguvugu kwenye lita 1. Ukiandaa maji ya vuguvugu kwenye lita 1, utachanganya haya maji, changanya hivi vitu vyote, kisha utawapatia kuku wako siku 3 mfululizo. Hii huvua au huondoa makohozi, lakini pia na huu mchanganyo kama kuku wako anashindwa kupumua vizuri, basi itamfungua pua ile na kumsaidia kuweza kupumua vizuri kabisa. Na kama kawaida nimekuachia maelekezo haya ambayo unaweza ukayatazama au ukapiga screenshot kwa ajili ya kuyasoma vizuri. Na sehemu nyingine ni mchanganyo wa kutibu minyoo. Kumbuke kwamba kuku akifikisha miezi 2 inatakiwa wapewe dawa ya minyoo, lakini pia kuendelea hapo, kama utaona kuna dalili ya minyoo, kuna dalili ya minyoo unaweza ukaigundua kwa kupitia vinyesi. Ukijiunga na kundi la mafunzo la KingoFarm utajifunza zaidi. Itatakiwa wapatie majani ya mpapai. Utayatwanga na kuyachanganya na maji lita 3. Wapatie kuku mara moja kwa wiki, yani walau mara moja kwa wiki wapatie, ili kuwafanya kuku wako wasipate minyoo, unawakinga kabisa na minyoo. Na mwisho kabisa hapa nimekuandalia haka ka timetable kadogo ambako unaweza ukaangalia namna ambavyo unaweza ukatumia hizi tiba au hili somo nililokuelekeza hapa kwa wiki. Kwa mfano Jumatatu unaweza ukawa unawakinga kuku wako, ukawa unawapa aloe vera, tangawizi, kitunguu saumu. Jumatano ukawa unawapa tiba ya minyoo, majani ya mpapai yani. Ijumaa ukawa unawapa kinga ya mafua kama vile mdalasini, asali, ndimu. Jumapili ukawa unawapa tiba ya kuharisha. Ukiwapa tiba ya kuharisha hapa, maana yake utakuwa unaitumia kama kinga. Ukiwa unafanya hivi, hizi siku zilizobaki unakuwa unatumia kama kawaida, utakuwa unaendelea na utaratibu wako wa hapo shambani. Hapa nimekupa tu mfano wa haka karatiba. Tuseme kwa helini unaweza ukanifuatilia hapa YouTube, lakini pia unaweza ukajiunga na kundi letu la mafunzo WhatsApp kwa ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi 2. Pia unaweza ukapata kitabu chetu cha vitabu tunavyo vingi, tunavyo vitabu vinne: Safari ya Ufugaji, Ufugaji Bora wa Kuku wa Kienyeji, Tiba za Asili, lakini pia tunacho kitabu cha ufugaji wa broiler. Kwa hiyo vitakusaidia hivi vitabu kwa shilingi 10,000, ni soft copy. Unatupigia hiyo namba ambayo unaiona hapo, au unatumia WhatsApp, au hapa mwishoni unaweza ukabonyeza hiyo logo ya WhatsApp ya kupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp yetu na ukaweza kuwasiliana na sisi.